Ya babu yako.
Ndani ya msitu hata una aibu.
Aibu gani? Mimi
Huyu msichana hata hana adabu.
Ah, wewe hebu shukeni tuendeni huko chini mzee.
Hebu tuendeni chini tuongee.
Mzee amka. Ah, mzee amka tuende huko chini.
Tukisema twende.
Hakuna we. Hey, mzee hadi kwa msitu.
Kule stare zangu hapa.
Amka Oburu, hiyo msichana hata kufanya nini? Hebu amka tuende. Hebu kuja tuende.
Unakula mtoto wako, mara unakula nani? Eh, mzee.
Starehe.
Utosheki?
Wewe kinembe ni moja, kinembe ni moja bana. Kinembe ni moja.
Inakusumbua. Swali, nini nakusumbua?
Ama bibi yako akupeangi.
Ah, unajua hii nyama ndogo, nyama ile mbichi.
Na si hata umekuwa tu umeiva kama mimi. Si uachie mtoto ya mwenyewe atengeneze maisha yake na watu wadogo kama yeye.
Yeye ndo ananitengenezea.
Ana
Cameraman, bu one. Umesema huku ndani. Mimi naona huku ndani kuna nyumba.
Na huko watu ni mtu sasa, mtu anaye na watu.
Kuja umulikie hapo uone. Kuja umulike.
Shwari.
Eh? Kuna cave ndani.
Eh?
Hata nashindwa ni ya nini. So rudi nyuma bwana, rudi nyuma. Unajua sipendi kutukaribia sana. Si vizuri sana. Eh? So guys, hello guys, hello guys. It's again your boys.
Ati you're gay.
It's again your boys. Beka Show. Eh? Niko na hii jamaa. Unajua nilikuwa naye kuanzia kitambo sana, unajua? Enzi zile.
Hello my people, I go by the name Steve 001, the black man, the African boy child. Wanangu vipi? Eh, ndo tumeingia hapa by the way. Beka.
Yes.
Na Dangulo mmwacha wapi?
Dangulo sasa amesema na kam. Eh, atakuja tu hapo nyuma tu saa hii. Amekuja nyuma saa hii but ameniambia amekupea namba ya yule mama na ambaye alikuwa anataja mumsaidie yeye pamoja na yeye.
mama. Huyo bibi ya bibi ya Oburu.
So Bibi Oburu. So ameniambia kwa sababu yeye yuko committed tumlocate huyo bibi ya huyo jamaa. Tuone tunamsaidia aje kabla yeye afike. Yeye akifika ataendeleza pale tutakuwa tumefika.
Mhm.
So sijui wewe umeplanaje ama
So onge tu na mafans. Acha kuna ile ni yangu nimesahau huko.
Sawa.
Ile silaha yetu.
Sawa. So guys, nahitaji tusaidiane mimi pamoja na nyinyi. Hapa naona amenipea hii ni Holy Bible na napenda sana. Kama unapenda sana Injili, andika hapo chini kwa comment section. Amen. Kama unampenda Mwenyezi Mungu, andika pale chini kwa comment section. Amen. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kuona hii sura, niulize mimi ni nani. Na kama unanijua, sema mimi ni nani pale comment section. So, it's your boy Beka. Na leo tunataka tufanye kitu na ambacho hamjai kikiona mahali hapa. Nataka mimi pale naenda unajua ni maombi. Tunataka tufanye maombi. That's why unaona tumebeba Biblia. Na pia ameenda kuleta masilaha kwa sababu huwezi jua nini ambacho tunaenda kukutana nacho kwenye huu msitu. Huwezi jua labda tunaenda kukutana na wezi, tunaenda kukutana na nini alafu Dangulo mtu umetupea, mimi sijai kukutana naye. Sijui kama man Stevo amekutana naye. Stevo? Umeshaikutana na huyu jamaa?
Nani?
Huyu mwenye tunaenda kuna nini naye? Ushaikutana naye? Madam.
Huyo mzee mwenye sasa bibi yake tunaenda kukutana naye.
Eh.
Anapenda kinembe bana.
Na huyo bibi yake umeshaikutana naye?
Eh, bibi yake tushaikutana. There is a day.
Mnajuana.
Hmm? Eh, tunajuana.
Sawa sawa. So, wote tuelekeza. Umesema amekwambia kwa wapi?
Eh?
Amekwambia kwa wapi?
Aliniambia kwa round hata ashafika, hata venye nimetoka hivi, na nimeenda kuchukua yeye amenipigia. Ameniambia kwa huku juu.
Huko juu.
Ako huku juu, so hebu.
Huku ama huku?
Eh?
Side gani hivi? Hivi ama hivi?
Sasa alikuwa ameniambia niko huku juu, sasa sijui juu ni wapi.
Hujui juu ni wapi?
Mm.
Kwa hiyo tunaweza endelea tu kutembea tembea.
Mhm.
Tukiangalianga, lakini kabla tutembee.
So, umeomba? Umeomba?
Ndio nilikuwa nataka kusema kabla tutembee, utuweke mbele za Mwenyezi Mungu ndo tujue tunafanya aje, kwa sababu walisema kama tunaenda hii safari tunakutana na watu wapya.
So guys, tunashukuru sana kwa by the way kwa kutushikilia. Alafu by the way, if you have not subscribed to Beka Show, ni Beka Show, eh?
Beka Show.
Eh, Beka Show. Tafadhali ingia pale, subscribe, share. Unaona hapo by the way tunaanza kupeana zawadi. Ukishare kwa watu 50 tunakutafutia dhao mbili, si ndio? Na which hata hatuna lakini tutakutafutia tu. Usiwe na shaka. Tutakutafutia.
You are right. Akisubscribe share kwa watu 50.
50. Alafu pia na hao wa subscribe.
Akiletea 50 subscribers. Aingie DM.
Aingie DM. Umesikia wewe mwenye unatuangalia wewe.
Yes.
Wewe.
Beka Show.
Beka Show.
Very nice.
Alafu bado kuna Steve 001. Steve 001 pale YouTube. Kazi ni tu, kazi ni injili, kazi ni kusaidia community yetu.
Neno la Mungu na kufuatilia uovu katika jamii Na kuexpose na kuona tunafanya nini, tuna solution
Uovu katika jamii. Our aim is to bring a brighter community, kuleta jamii, to restore the dignity ya community yetu, si ndio?
Yeah.
Mambo ya wizi, mambo ya utekaji nyara, mambo ya kukulana hadharani hadharani hivi.
Hatutaki.
Wewe walitonga vidinyi. Vidinyi, Vitombi.
Vitombi.
Nyinyi vitombi tafadhali, if you are there na wewe ni kitombi, tafadhali wache maneno. Let's go back to the mission. So guys, naomba tuombe pamoja.
Yeah.
Let's bow down as we're going to pray. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you.
Yes.
We glorify your name. We say thank you for everything.
Yeah.
Asante mfalme, asante kwa uwepo wako, rehema zako Bwana.
Yes.
Bwana, tazama tunapoenda kuanza mission hii, Bwana tunaitisha kibali chako, ulinzi wako Bwana, ututangulie mfalme wa amani. Hatuwezi bila wewe. Tunakutanguliza kwa kila kitu ambacho tunafanya.
Yes.
Bwana, mikono hii Bwana ijaze nguvu maradufu Bwana. Tunapoenda kukutana nao mama, Bwana umfunike, utufunike kwa damu yako. Takapofikia mahali tutakapofika, sifa na utukufu zikaweze kurudia. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina, amina.
Amen, amen, amen.
Kama unaamini andika amen pale comment section.
Andika amen, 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 amen.
So, Umesema tunaenda njia ipi?
Tuingie hivi.
Hivi. Okay.
Na hii ni shamba wenyewe sasa sijui itakuwa aje.
Haina tatizo. Unajua? Wanasema if you believe you are the anointed one.
If you believe, you say amen, amen.
If you believe you are the anointed one.
Amen.
Utapita mahali na ambapo wanasema hakuna njia, lakini Mungu naye atafanya nini? Ataweka njia.
Atafanya ataweka njia.
Yeah.
Tupande hivi.
Tupande hivi.
Nikaa huku tumepotea. Tupande tu hivi.
We.
Nikaa huku tumepotea.
Kameramani. Kameramani. Acha nisaidie kameramani, naona kameramani. Anatapatapa. Huyu kameramani mlimtoa wapi? Ni mgeni nini?
Ah?
Kameramani wanyu ni mgeni?
Hao wengine wanasumbua sumbua bwana, wanataka pesa.
Okay, acha kameramani nikusaidie.
Hao wengine wanataka pesa bwana.
Kidogo.
Hao wengine wanataka pesa, wanataka pesa, sisi tunatoa wapi pesa sasa?
Haya, haya.
Tunatoa wapi pesa Beka?
Sawa, umesema namna gani?
Hao cameraman wengine atu wanataka pesa. Sasa pesa tunatoa wapi?
Huyu kwa hivyo mlipi. Mimi si advocate.
Ah, huyo unajua kuna ku appreciate.
Chiki, Kuna mtu mwenye amesema pale, si yeye?
Nani?
Yule amevaa na nini? Nguo nyekundu.
Madhe. Madhe. Ah, ni yeye by the way. Twende. Unaona Beka? Tukiamua kulipa mtu, unajua cameraman anafaa alipwe kuanzia 30,000. Unaona? Saa 30,000 kusema tu kweli si tunatoa wapi? But what we do, na tunafanya ni kumu appreciate.
Lakini hata kama Yeah, that's right.
What we do is to appreciate, but we don't pay.
Nilikuwa nafikiria Appreciate, mnamwacha hivyo ati juu sasa yeye.
Because pia yeye si ni mwanaume, ako na bills, ako na 1 2 3 za kufanya.
Huyu cameraman wenyewe ameoa?
Eh?
Ameoa. Si, unajua hapo kuna mafans wanaweza So,
Bado. Bado hajaoa. Mama, baada ya masiku. Kwa salama?
Salama sana.
Ehe.
Yeah.
Pole sana tumechelewa kidogo. So pole sana. Tumechelewa kidogo. So Dangulo hata meki kukuja. Kuna mahali amekimbia, kuna mahali amekimbia kunini. Cameraman, unaweza kuja usimamie hapa nyuma? Hapo hapo uko sawa. So Dangulo kuna mahali amekimbia mission. So ndio maana unaona tumekuja, nimekuja. Huyu usimuogope. Wao anaitwanga Beka na ndio ambaye tunasaidiana kufanya hizi mambo za mission. So usimuogope, anaitwa Beka.
Najua hujai niona mahali. Lakini sisi wote tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
So tuambie, tuliambiwa ya kwamba na Dangulo ulikuwa umemtafuta akusaidie kwa jambo fulani. Lakini ametutuma kwa sababu amesema yeye sasa ako committed mahali.
Mahali.
Na sisi tunaweza juu mlikuwa mmeagana hii masaa na ni kazi yenye tunaweza pia tukasaidia. Tukuje tuone tunafanya jambo gani. So labda unaweza ukatueleza nini na ambacho kiliendelea, ama ulikuwa unamuita kwa jambo gani, ama kama tunaweza ingilia pahali tuone tunasaidiana njia gani.
Sawa sawa. Mimi vijana wangu niko na shida. Na sijui kama mtaweza. Dangulo ndiye anashughulika.
Sitaweza.
Sasa nyinyi sina hakika na nyinyi kama mtaweza hii shida.
Usikuwe na sisi tunafanya kazi na ambaye Dangulo pia anafanya.
Si nafanya kazi moja.
Tumefanya kwa muda.
Ni vile tu kila mtu anakuwa na nini.
Tunafanya,
Hata mimi si unanionanga mara moja moja. Sikuangi huku kila siku. So sasa unaona,
Mm.
Mimi mzee wangu nilikuwa nimemkataa kwa sababu hakuna tabia zingine ambayo Oburu tu, sina mzee mwingine.
Ule Oburu tu. Eh.
Hakuna tabia zingine ambayo haileweki. Sasa kufika leo asubuhi, kuna mama amekuja akanieleza ni kama siku hizi ana mwenendo yake haoni kama iko sawa, ni kama anafanya vitu ya ushirikina hizi. Sasa mzee wangu sasa na hiyo gachungwa yake.
Mzee wako sasa.
Sasa kufika saa 6 akakuja akaniambia anaonanga wakiingia kwa msitu sehemu fulani, na unajua hiyo mzee amechanganyikiwa.
Oh, by the way, akwangi tu saa hata mimi namuonanga.
Hata wasichana wanaweza kumdanganya watoe hata viungo yake moja waende wauze ama atolewe kafara, sababu ni mzee sasa changanyikiwa na mapenzi. Ndio nilikuwa naomba Dangote kama anaweza kuja tufuatilie, tumuone ako wapi, ama tunaweza kukaa na labda alisaa kufa.
Oh. Oh, unataka sasa tusaidie Oburu.
Oburu asaidike, hata kama nilimfukuza ni babu watoto, arudi tu tukae.
Na sasa kwa sasa hivi yuko wapi Oburu?
Sielewi mahali yako, nimeelezwa tu na mama mwingine, sijui kama tutafuata hiyo njia tukutane naye. Aliniambia yeye anajua paka mahali anaingianga, lakini ajui anatoka wapi.
Ama na kwa hii msitu?
Lakini alikuelezea tu ni huku ndani.
Ameniambia tuko msitu yetu tu hapa, lakini nyumba yake ajui mahali wanaendanga after kutoka kwa msitu.
Kwa hii msitu ndani.
Ndio nikakuwa na wasiwasi, anaweza kuwa ameingilia mambo ingine ambayo ni si mazuri.
Nakuelewa.
Sasa tunaweza kutembea tu, labda huyo mama anaweza kuniona atokee.
So, mimi kitu ndakwambia ni ushikilie tu imani. Jambo kishalileta kwa watu wa Mungu, tunaamini kwamba sisi ndio tunatumika tu, lakini Mungu ndo
Anatenda.
Atena.
anatenda, unaona? So sisi tutajaribu kuona ni jinsi gani tutasaidia mume wako na ambaye ni Oburu.
Amen.
Tuone kama anaweza badilika kweli. Lakini jambo la kwanza ni lazima tumpate, si ndio? Alafu unaona hata hapa silaha tumekuja nayo. Ukiingia kwa msitu kama hii.
Tumekuja na silaha zote spiritually ndio hii. Bado ya ukikuja kimwili bado tumejiami.
Nimefurahi vile nimeona mwijia watoto wangu.
So huwezi ingia tu hapa hivyo tu, lazima ukuje umejiami katika hali na mali. So jambo la kwanza tujue kwanza yuko wapi.
Si ndio?
After mahali pale tutajaribu kuhojiana na yeye tuone tunasaidiana kwa njia gani. Na hapo tutajua tutasaidia. Tukishindikana kabisa manake kuanzia kesho Dangulo atakuwa yuko free na tutakuwa pamoja. Si ndio?
Sawa sawa.
Lakini jambo la kwanza tupate yuko wapi. So mimi nitakusihi tu tuingie kwa hii msitu.
Iko wapi?
Umesema umeeleza wako kwa hii msitu ambapo huwezi ingia peke yako, si ndio?
Huyo mama. Ndio maana nikatafuta Dangote. Dangote.
So huko tunaanzia wapi Beka?
Tutafuta area hii labda tunaweza
Kwa hizo mashimo tu.
Tunayetafuta tu.
kumtafuta tubahatike tuone huyo mama.
Ni kweli.
Atuelekeze. Aliniambia tu msitu hii.
Hii msitu. Okay.
Acha niangalie hapo kuna.
Nataka tuingilie napo.
Eh?
Hebu tuingie na
Lakini hapa hakuna njia.
kwa hivyo yuko hapa.
Hapa hakuna njia.
Hakunanga mahali hakuna njia man.
Kwa hakuna.
Kwa msitu man.
Si wanaweza kujifinya tu.
Kwa msitu kila kitu ina.
Ah, huku.
Hebu nikusaidie
Huku.
Huoni dalili huku?
cameraman, unaweza ingia kwa msitu pia
Ah?
Huoni dalili huku?
ukaangalia.
Ah, huku hakuna dalili.
Oh.
Huku hakuna dalili huku.
Na kwa msitu kuna kaagiza bwana.
Tukuje mbele yangu tutafute mahali ingine.
Eh.
Hii hakuna kitu.
Huku hakuna.
Ingia tutafute mahali ingine tena.
Eh.
Tutafute kule kwingine.
Tuende side nyingine huku.
Hebu tuende na upande hiyo.
Sasa tumuite na, si anaweza toroka.
Sawa sawa.
Tufuate tu polepole.
Usimuite.
Ukimuita kama yupo.
Wanaweza tutokelezea.
Watatoroka ama wajifiche. Tuende tu kimya kimya. Kanyangariko ni mkali. Hiyo kanyangariko yake hakuna akili mbaya sana.
Ah. Eh.
Kwa hivyo ni mtu na ambaye anapenda wanawake.
Huyu
Eh.
sana sana nisumbua hata nimechoka.
Oburu na anapenda wanawake. Onaye?
Hii wadogo wadogo hii.
Sasa nyinyi mna survive aje? Mna survive aje na bwana ambaye anapenda wanawake?
Mimi nishamfukuza sasa ni Mungu tu.
Twende twende cameraman.
Ile ni ile huruma nimemuonea.
Muone huruma.
Anaweza kwenda auawe huko. Ama aharibiwe.
Nasikia sauti.
Nyamaza.
Kuna kitu afanya hapa. Ai.
Cameraman, cameraman.
Kuja, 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 kuja.
Cameraman come. Cameraman. Cameraman.
Si hapa, si hapa.
Come, come, come. Kuna mwanamke, kuna mwanamke hapa. Kuna mwanamke. Kuna mwanamke. Ingia, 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 ingia.
Huyu si ule Oburu.
Wacha, wacha.
Huyu ndiye aliyenionyesha anaona kwa msitu fulani.
Ni mwanamke.
Huyu, hebu mbembeleze akuje huku tuone.
Eh.
Yes. Hello.
Niaje?
Poa sana.
Si tunaweza kuongelesha kidogo?
Sawa.
Sasa mrembo.
Poa sana.
Kwa salama?
Nimekuja na vijana wangu.
Oh, mnajuana?
Ah, tulikutana tu wakati nilikuwa nauliza uliza.
Oh, wa mambo?
Poa sana.
Ah, mimi naitwa Johnston. Na huwa naitwa Mwangi.
Okay.
So
Na mimi naitwa Nyamalo.
Nakujua.
Sasa nataka si uliniambia kama uliona watu wengine mahali na nikakueleza hiyo nguo yako ukasema labda inaweza kuwa yeye.
Kuna tu niliona.
Si unaweza kutupeleka pole pole.
So kuna
Na unafanya nini kwa msitu wake mama?
Mimi nachuna matunda nikicollect firewood.
Really huku sasa firewood unapikia wapi?
sasa ukabakwa huku.
Eh.
Hmm.
Hmm?
Imagine sasa sisi wanaume wawili tukiingia huku ndani tukubake.
Niko sawa, niko sawa.
Hmm?
Niko na nguvu.
Nani atajua? Eh?
Uko na nguvu?
Eh.
Si vizuri kukaa kwa msitu peke yako. Hiyo ni jambo mbaya.
Eh, huku ni kubaya.
Ama mko wengi?
Na tuko wengi. Kuna wengine wako huko ndani.
Na kuna tule tumatunda zenye umeshachuna tugawie.
Ah, zimeisha lakini naweza wachunia zingine.
Ai, asante.
Nawachunia zingine kama hizi si mnakula.
Asante.
Uko sure huyu ni mtu normal?
Eh.
Niko sawa.
Fire, fire, fire.
Hmm?
Ah, niko sawa kabisa.
Umekuja na anointing oil.
Hebu mpe Biblia ashike.
Hebu shika hii. So shike.
Oh, eh.
Niko sawa mimi.
Na umesema unaitwa nani?
Naitwa Terry.
Terry. Oh.
Unajua madam, unaweza kuja kwa msitu kama huu ukakutana kwanza, si unaona amevaa black.
Mm.
Huwezi jua ni nini na ambacho ako nayo.
Eh, hii dunia iko na mambo mingi.
Unaona?
Sio ndio hata nilifanya uoga nikamwambia Aisha akanipeleka.
Unaona?
Mm.
Eh.
Aisha akanipeleka peke yangu.
Inaweza kuwa ni spiritual.
Amen.
Haya, so tuongoze kuwa mbele.
Eh, inaweza kuwa ni spiritual. So tuongoze, umesema tunaenda aje?
Okay, let me show you. Nifuateni.
Uliwaona kabisa ukaona ni hao.
Uko sure tuna
Hiyo nguo kabisa.
Eh, ni wao.
Okay, wale watu wenye umeona wewe wanakaa aje?
Nimeona msichana.
Wanakaa aje?
Kuna msichana mwembamba mrembo
Mm.
Mhm.
na mzee amevaa shati ya blue, blue color.
Eh.
Yeah, wamekaa tu mahali wanapiga story.
Na walikuona.
Yeah, waliniona.
Sasa wako na wapi hapa sasa?
Wako hapa ndani kabisa.
Uko sure?
Sasa twende twende twende.
Sawa, twende.
Tuwaone.
Cameraman, unakaa mahali hakuna jua isikumulike direct.
Twende. Twende.
Sasa unafaa uko mbele yetu hivi, unaona? Na kufunza hii mambo, unajua hawa watu wamekuita hapa wanaweza kosa kuambia jambo, lakini mimi nakuelekeza.
Na sasa kwenu ni wapi?
Kwetu ni mbali.
Mm. Na uko shule umeolewa?
Mimi nimeolewa lakini
Yeah. Steve nataka kuoa, si ndio? Unajua Steve mimi nakujua.
Ah, sasa unajua mimi
Unajua huyu ako single. So madhe, umesema nataka tukienda pale tu at least tukuwe na utulivu. Ama unaonaje tukiwa apart in case?
ni wapi? Ni huko bado mbele?
Tukuwe na utulivu.
fuateni, kujeni, kujeni. Hii ndio njia.
Ah, cheki, cheki.
Pole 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 pole.
Msichana, umesema unaitwa nani?
Terry, Terry.
Nataka tuwafumanie, tuone kwanza wanafanya jambo gani. No.
Sasa ndo nafanya sasa, hilo ndo nafanya sasa bwana.
Oh, eh.
Sawa. Ndio ukienda hivi na nguvu
Ngoja, ngoja. Si ngoja, ngoja, ngoja. Si ni wale. Ama ni nani? Si ni wale. Si kuna watu wawili wako pale.
kuna watu, kuna watu. Cameraman. Cameraman, come close. Come close. Come close.
Acha nipitie mbele. Acha nipite huko, acha nipite sasa.
Sasa unajua hii area najua iko isipokuwa mimi naona ungetafuta hapo au mkeka hivi tukapika hivi kwa
Jifiche, jifiche. Jifiche.
na nilikuwa nataka nini hapo maji
Guys. Naona. Come, come, come.
unajua hii
Steve ako wapi?
unajua tumeitengeneza kama unaona vile kunakaa haki ya Mungu tukitaka tengeneza, unajua ni vyema usiku kuja na ile kitu yako
Nataka ujifiche. Come. Cameraman.
kila
Cameraman. Come.
unaona tu hapa tunge move move na huko saa ingine, sababu hapa mimi naona, unajua mimi natakanga mahali nyingine tuinterfere na watu.
Mali tu sisi wenyewe unaona tumeacha na apartment yetu smart. Na tukasema leo tukuleko starehe ya hii chini. Na yupo na katu kama ile nini ya sasa. Hebu ona sasa vile najisikia.
Nataka sana
Unaona vile najisikia tu kulala hapa.
Nataka watu muulize mwanamke wanafanya nini na bwana yako?
Kuna siku kweli itakaa kama siku ya leo. Kuwe na very beautiful day kama leo. Mahali kuna hauna stress, hauinterfere na mtu. Uko umejificha mafichoni, uko na stori zako kivyako. Ya haki ya Mungu.
Eh.
Kwani tena imeendeleaje?
Mzee. Ah, mzee unafanya nini huko?
Vipi tena?
Eh? Hii ndio tabia mnafanya?
Ah, mzee.
Kuna nini?
Mzee, nimeona ulikuwa unashikwa wapi?
Mama, mama.
Unashikwaje mahali? Hey.
Wewe uoni hii mahali beautiful?
Unafanya nini huku?
Na si ni mtu wangu.
Na hii mzee rika ya babu yako.
Ndani ya msitu hata una aibu.
Aibu gani? Mimi
Huyu msichana hata hana adabu.
Wewe uoni
Ah, wewe hebu shukeni tuendeni huko chini mzee.
Hebu twendeni chini tuongee.
Mzee amka. Ah, mzee amka tuende huko chini. Ah, kuna we. Hey, mzee, hadi kwa msitu.
Kule stare zangu hapa.
Amka buru, hiyo msichana anataka kufanya nini? Hebu amka tuende.
Kuja hapa bwana.
Hebu kuja tuende.
Shika, shika msichana.
Kuja tuende.
Ah, wewe teremka teremka hivi. Ah, teremka. Twende. Amka.
Mimi ni handle.
Amka amka amka.
Kuja, baby girl kwa msitu.
Yaani mzee, yaani unaletwa kwa msitu.
Wezi pelekwa, wezi
Na si ni mtu.
Swali.
Kuja.
Eh, usini.
Kuja hapa bwana.
We tembea huko. Unajua unatufanya hata tume kuja hapa.
Unangojea nini huko?
Unapea mama madhe pressure hapa.
Oi baby.
Kumbe ni mapenzi yenu mnaleta hapa kwa msitu.
Baby come come baby.
Ati come baby. Na mzee, hiyo dinyi yako siuache. Eh,
Unapea madhe pressure kwa nini mzee?
Wewe uoni hiyo starehe tulikuwa nayo huko?
Haki. Ah, hata sijana.
Sitarehe nini?
Eh? Unapea nini?
Wewe buka hapa chini, kaa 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 chini.
Hata una aibu unasema starehe. Huyu mzee hata hana aibu. Wewe kaa
Wewe uoni pale ni
Hata una aibu.
Una aibu kusema starehe.
Mzee, yani kila kitu.
Pole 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 mama.
Umenichokesha. Umenichokesha wewe mzee huyu.
Kwani kunaendelea?
Hey,
Mzee hata una aibu tafadhali. So
Hata Mungu aliandika starehe zangu.
hata ukipatikana unasema nini mzee wangu?
Kila mtu kila mahali.
Mume wangu. Ukipatikana kwa msitu kama hiyo unasema nini?
Unajua Beka, ona ngoja, mi nimepata pale condom pale nyuma mali nilikuwa. Na ziko tatu.
Kwa hivyo umetoka kusota. Umetoka kusota na?
Na kwa nini nina issue gani? Na si ni mtu wangu ama?
Mimi nilipotea.
Tulikuwa tunaenda kuangalia makao mpya.
Mimi nilipotea.
Ile ingine tunaona at least ile inatubo.
Mimi nilipotea.
Mzee.
Hewa safi.
Mimi nilipotea.
Mama, sasa hizi ndio vitu wake umetuitia shule.
Msitu watu wanakulania hapa Nimeona incidents kama sita zenye mimi nimeshuhudia.
Sana.
Mzee, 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 mbona una mali unataka kuua mama?
Mara unakula mtoto wako, mara unakula nani? Eh, mzee.
Starehe.
Utosheki?
Wewe kinembe ni moja, kinembe ni moja bana. Kinembe ni moja.
Nakusumbua. Swali, nini nakusumbua?
Ama bibi yako akupeangi.
Ah, unajua hii nyama ndogo, nyama ile mbichi.
Na si hata wewe umekuwa tu umeiva kama mimi. Si uachie mtoto mwenyewe atengeneze maisha yake na watu wadogo kama yeye.
Yeye ndo ananitengenezea.
Anakuharibia.
Bado napata ile
Anakuharibia dada yangu. After miaka 2 hata hakuna kijana. Wewe msichana.
Ah, mimi nani nimechoka.
Kwa nini unipatiange adabu?
Wewe uliachwa nini unanishinda Usijaribu kuniguza.
Niliwacha na nini? Uone
Itakuwa police case ukiniguza tena.
Na kuchapa.
Jaribu nipige.
Wewe ni police case pia unachukuaje bwana wenyewe?
Nakuchapa, police case ya nini?
Bwana wenyewe nasema
Huyu ni bwana wenyewe.
Tabia mbaya wewe.
Sema mzee anapenda si ndio?
Ah. Ah, wewe msichana aina gani wewe?
Mimi nataka nikate bolingo.
Unaweza mimi naona ni mzee rika babu yetu, acha hata baba.
Hiyo maka nakataza na usikii, nakataza na usikii.
Babu yetu lakini hajiheshimu.
Mzee. Mzee.
Eh,
Mzee.
Stupid girl.
Nikate kichwa.
Kichwa.
Nikate kichwa.
Uitupe kware.
Mzee, mzee.
Nikate.
Hebu tuongee sasa tuelewane kama watu.
Muache mzee.
Wewe unataka nini?
Hii msichana ndio mjinga. Hao wasichana ni wajinga kukula pesa ya baba.
Na si mimi huyo mjinga ndo ameniona uliachwa.
Mbona mbona nataka mbona na
Wewe pia acha kunitishia na kitu huwezi fanya. Hebu nione.
Siwezi fanya.
Hawezi fanya.
Siwezi fanya.
Try.
Siwezi fanya.
Huwezi.
Siwezi.
Huwezi.
Huyu ni kichwa ngumu kijana yangu.
Huwezi.
Huwezi.
Huyu msichana huyu.
Ni kichwa ngumu.
Kama wameenda raundi tatu bana, anapeleka mzee mbio bana.
mimi
Mbona unasumbua maji?
Haki shwari.
Mimi namsumbua si aliachwa.
Wewe ni mama rika ya mama yako.
Hiyo si mama yangu.
Cheki, hii ni rika
Huyu ni rika mama yako shwari.
Na huyu ni rika ya baba yake.
Na huyu ni rika babu yako, wacha hata baba yako.
Yangu na si babu yangu, mimi sioni issue. Nyinyi ndio mnaona issue.
Bado maisha inaendelea.
Sisi tuko new generation.
Eh, naye nataka DANGULO.
Nilikwambia watu hawezi.
Nani Steve? Funga Funga tu ama mpanga aje?
Hii mzee.
Unajua mimi nimechanganyikiwa.
Mimi nataka tu bwana yangu ndio nichukue. Huyu ni kama atafanyiwa kitu mbaya huko.
Hakutaki umemkujia. Ama unamtaka?
Msiona tuko naye mdogo mdogo sasa ameona wivu.
Sasa wewe unaamua tufanye aje?
Kweli, surely.
Juu sasa hapa maamuzi ni
Ile wivu ya
Okay, madhe wewe maamuzi ni
yako.
kina mama.
yako sasa.
Juu si mara ya kwanza kupatana na huyu mzee, mara anakula mtoto wako, mara nini?
Ile inaitwa nyigo.
Ushaimuona, unajua hii sura?
Hii sura namjua.
Anamjua.
Sasa
Anamjua.
Kwa hivyo ni kitu inaendelea.
inaendelea
Mkulano inakuluana alafu inakulika alafu inakulika.
Unajua walipatikana kwa nyumba,
na hata si moja.
Kwa nyumba.
unaona? Lakini mama umekuja amesema aje, amekuja akidhani mzee anaenda kuuliwa.
Kwa vile nimeambiwa kwa msitu.
Kumbe yeye kumbe anakuja
Ameenda mastare yake na mimi sijui.
kukulana hapa kwa msitu.
Sasa madhe, sasa unataka tufanye aje? Tumepata nani?
Tufanye aje sasa?
Mimi huyu mzee nataka niende na yeye.
So kitu mimi ndafanya.
Na huyu?
Wewe toka hapa.
Ah, huyu aende.
Toka.
Ah, stoki.
Enda bwana.
Akisema niende ndo nitaenda.
Toka bwana, nani?
Wewe mzee, bwana ambie msichana atoke hapa.
Stoki.
Si uongee na hii msichana.
Ama tumuitie vijana tumuitie vijana wa nani?
Ha?
Eh?
Wa mama.
Hii ni aibu, aibu.
Tumuitie?
Fanya aje? Mimi nataka huyu mzee kuna kitu kinamsumbua. Unaona?
Siambie nyinyi.
Tumpeleke hosi apimwe.
Huyu mzee hata si osi. Kitu kinamsumbua ni spiritual.
Ama ni maombi?
Unapata?
Ni hiyo nini madhabahu ya nini?
Ni kitu ni spiritual.
Lakini
So mimi
Ya kwao.
mimi napenda wangu huyu.
ndasi
Sasa anashindwa hii shida mna
So mama Miki yenye nitakuadvise ni hivi. Unajua mzee, sisi tumejaribu yetu yote. Fanya hivi. Huyu mzee tafuta dhabihu. Uvunje madhabahu ya kupanda panda mbegu.
fanya aje? Tunaenda huyu afanye hadi kusikia hiyo mambo.
We toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka.
Akisema nitoke ndo nitatoka.
We toka hapa.
Ama nikate
Toka hapa.
Akisema nitoke.
ama nikate matiti.
Takusumbua.
Na wewe usiongee na hii
Amka, amka.
Nikate matiti.
msichana aende.
Amka, amka.
Wewe usikii.
Pole pole, mambo ni pole pole.
Ah, we niache.
Amka.
Pole pole nini na
Hakuna mbio.
Nikate matiti.
unapotea?
Achana na huyu,
Eh?
Wacha maneno
hata kienda.
Pole pole
mingi.
Wewe mzee, ambia msichana atoke hapa.
nini huyu anapotea?
Nikate matiti.
Wacha mambo mingi.
Wewe acha kunitishia na hizi vitu zako.
Ataniambia pole pole. Pole pole vitu gani na yeye asikii?
Nikate matiti.
Hebu
Wewe
Ah, si ukate
leta.
mzee, ambia
Nani Steve, mimi ni ruhusu nikate matiti.
Si ukate ukule kama unataka.
Hii
Msichana.
Mzee amekubali katwe.
generation.
Msichana.
Mzee, huyu msichana tumfanye aje?
Unajua anacheza na nani?
Huyu msichana mnaweza mhurumia tu.
Sasa mwambie atoke hapa.
Tutatatua hii maneno.
Juu si unajua kenye tunafanyanga.
Hakuna kuhurumia mzee, unafanya vibaya.
Mwambie atoke hapa basi. Mwambie atoke hapa.
Unafanya vitu ya aibu, hakuna kurumia. Hata wamama rika yako hukuona.
Ama tuambie, unajua ona, unaona Masai wako hapo nyuma. Wako kutu. Hao kwanza ni wageni, si ndio? We mzee. Fanya aje?
Unataka nitoke?
Wewe turudi kwa nyumba yetu ile ya ukoo.
Na ni nini? Mnashinda mkipayuka nyanya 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 na mwenyewe ananipenda hataki niende.
Mzee hajatosheka. Ameenda raundi tatu bado hajatosheka.
Tunataka tuko na Mason.
Hey. Shika hii.
Sasa tufanye aje?
Mason.
Mama.
Kimebaki.
So tuachilie waendelee mambo yao ama
Fanya aje?
Waendelee vipi?
Tuende kwa Mason.
Waendelee nini? Hebu mjaribu muende kwa hiyo masoni
Twende na hawa wawili. Twende
tuende na mzee?
yenu.
tuwasaidiye, twende na mzee, at least wapatane na labda mtume ama wapatane na mzee waone kama anasaidia.
Apewe advice.
Sasa hapa limefika.
Huyu ni kupotea anapotea.
Ni mbaya.
We nini unataka? Ni kazi una tukutafutie kazi.
Sitaki kazi yenye natafutiwa na nyinyi.
Ama ni joto?
Mimi niko sawa venye niko.
Ona Beka, kuna watu wenye wanasumbuka hapa na wanaume wale wenye mko mnaumia na mnataka kuna huyu ako na joto mingi.
Mimi hata sijui nini nasumbua. Siwataki.
Unataka mzee?
Eh.
Na mzee unadanganywa, pesa yake ndo nanyonywa. Hata nikiangalia huyu hakuna kitu anakufanyianga.
Wewe nilikujengea boma.
Hakuna kitu nafanyanga huyu.
Tena unangojea nini?
Wewe uliambiwa enda uchunge ng'ombe ni hivi unakufikiria.
Ng'ombe ni mama yako.
Eh, ng'ombe si mama yangu.
Arudi nyumbani.
Beka, huyu msichana juu amekataa kuenda.
Si mama yako ndio ng'ombe kwa sababu alikuzaa.
Nenda nao.
Sisi tuende na madhe, sisi tuende na mzee, acha huyu abaki hapa.
Ng'ombe inachunga ng'ombe zake. Mnaenda na yeye pia nyinyi.
Tuendeni.
Ni sawa, tuendeni. Hii mambo.